Slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play.
Yes, wana mambo vipi? Hope kupona upudi kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wako. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag nguvu tunasema Tech ni Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwangu. Leo nataka nikwambie kuhusiana na hii speaker hapa. Hii ni speaker ya Vera Point ambayo model yake ni VP001K. Ni speaker ambayo kwanza ina IPX5 waterproof, lakini pia ina microphone 5.3 wireless Bluetooth, ina LED part light, true wireless stereo, type C charging, rechargeable battery, alafu battery yake inakaa na charge kwa masaa 5 ukiwa una play. Ni speaker ambayo design yake ni ya kawaida. Of course kuna speaker nyingi ambazo zina design ya kama hii ambayo ipo hapa katika Vera Point. Ukiangalia kwa juu ina button ambapo kuna light button, kuna stereo button in case unataka kuzipair zikiwa nyingine mbili, kuna mode button, kuna power button, volume down, kuna pause ama play, alafu kuna volume up button. Ukiingia katika upande wa nyuma kuna port ya type C kwa ajili ya kuchaji, kuna USB, kuna aux, alafu kuna port ya mic, alafu kuna sehemu ya kuchomeka micro SD. Nimependa jinsi ambavyo ilivyo, ina LEDs kwa juu hapa. Hizi LED unaweza ukazima ama ukawasha, na unaweza ukachange modes tofauti, ila pia zina workout pale ambapo ukiwa unaongeza sauti. Kwa mfano unaongeza sauti ya echo kama unatumia mic, ukiwa unaongeza sauti ya echo ama unapunguza, unaona hii LED inapungua. Moja kati ya kitu kizuri sana. Katika upande wa pembeni kuna sabufa ambazo pia zimezungushiwa LEDs zina pop. Hii ni LED light part. Kikubwa inakuja na mini ama hii ni wireless microphone ambayo ni mini, ila ina capture katika ukubwa mrefu sana, mita 10 hivi. Ukiwa umbali wa mita 10 bado inaendelea kucapture. Ukiangalia hii microphone ina power button, ina echo button imeandikwa echo. Hii echo ni kwa ajili ya kuongeza ama kupunguza mwangwi, lakini pia inatumika kwa ajili ya kupunguza sauti ya mic. Ukibonyeza mara moja itakwambia echo volume, kwa hiyo unaweza kupunguza volume ya echo, ama ukibonyeza mara pili itakwambia mic volume. Ukipunguza ukiwa unaongea sauti inapungua. Alafu kuna hizo buttons za kuongeza ama kupunguza sauti. Kuna button ambayo imechorwa icon ya mic, hii ni kwa ajili ya kupea mic yenyewe. Sasa kikubwa ni kwamba ukiwa unaongea inakamata vizuri sana, hata sauti ambayo inatoka katika speaker inatoka vizuri, na unavyozidi kusogea umbali zaidi, hata mita 10 bado unaendelea kusikika vizuri.
Yes bwana, mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wako. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema Tech ni Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwetu.
Na kingine ambacho kipo bwana, hii speaker ni mziki wake. Ni speaker ambayo sijaribu kuilemba wala kusema nini, hapana. Nimepata experience ya hii speaker VP001K, inapiga vizuri sana. Bezi yake sio ya kawaida, mziki unasikia vizuri sana. Yani moja kati ya speaker ambayo ni portable, unaenjoy katika kiwango kikubwa. Nimefanya comparison na Oraimo Bass Go Boom, nikajaribu kuangalia jinsi ambavyo speaker inapiga. Sikia hii ni Oraimo. Kuchunguza utagundua kwamba katika utoaji wa sauti, level ya sauti kama zinawiana, lakini katika upande wa bass kidogo hii ina bass kubwa sana, kwa sababu hata output yake ya power ni watts 60. Kwa hiyo ni speaker ambazo zinajiweza. Moja kati ya portable speaker ambayo of course imekaa poa sana. Design ya nyuma imekaa kama vile texture fulani hivi ya carbon fiber, lakini hapana, amejaribu tu kudesign kuchanganya material na kuweka hizo texture ili iwete muonekano mzuri. Nimependa ina bass za kutosha, kuna kushoto na kulia na kuna nyuma pia ambapo kuna bass kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inatengeneza bass kubwa sana. Na hii mic kwa nyumbani nyumbani hivi kipatipati nzuri, kwa sababu ina capture vizuri sana, na mic yake unaweza ukaichaji Kwa port ya Type C, hata hii speaker yenyewe unaichaji kwa port ya Type C.